Bana, baada ya Dulla Makabila kuhojiwa siku ya jana, kumetokea maneno mengi sana yakizungumzwa kuhusiana na zile kauli ambazo alikuwa akizitoa. Of course ni kwamba Dulla Makabila jana wakati anahojiwa pale Mashamsham aliweza kuzungumza kwamba Wasafi wanaelewa chanzo chote cha kuvunjika kwa ndoa yake, kwa maana ya kwamba mpaka kupelekea yeye kutoa talaka tatu. Chanzo kinasemekana ni kwamba Dulla Makabila alikamata SMS za mke wake Zailisa akichati na miongoni mwa watu ambao wanatokea pale WCB Wasafi. Na moja ya watu ambao wamekuwa wakishutumiwa sana kutokea pale Wasafi ni RJ the DJ, official DJ wa Diamond. Unaweza kumuita ROMMYJONS, ambaye kwa sasa hivi yuko Canada kule na msanii Diamond Platnumz kwa show ambazo zinaendelea. Sasa baada ya maneno ya muda mrefu kuendelea ni kwamba ROMMYJONS ameamua ajitokeze hadharani na kuandika ujumbe huu hapa, ambapo ameandika, amesema: nilitaka nikae kimya lakini nimeona haina maana. Sihusiki na chochote kinachoendelea huko mtandaoni. Hakuna kitu na heshimu kama wanawake, ndoa, mahusiano kwa ujumla. Hayo ni maneno ambayo ameenda kuiandika ROMMYJONS pale Instagram ili kuwafahamisha watu kwamba yeye hahusiki na chochote kile ambacho kinaendelea, kama ambavyo watu wamekuwa wakimnyoshea vidole kwamba pengine kutumia title ambayo yuko nayo ameamua vunja ndoa ya mshikaji ambaye ni Dulla Makabila. Na kama utafuatilia, kama umefuatilia interview ya jana ambayo niliposti, Dulla Makabila anaonekana kabisa kuwashutumu Wasafi kwamba wamekuwa wakimfanyia mambo ambayo pengine si mazuri kutokana na kauli ambayo walikuwa wanaitumia siku ile pale ya jana. Moja ya vitu ambavyo alizungumza ni kwamba au kwa sababu nyinyi ni Wasafi mnaweza kufanya chochote mnachojisikia. Lakini kitu kingine aliweza kumwambia Dida kwamba, lakini kitu kingine aliweza kuongea kwamba mnaniuliza maswali mengi, mnataka kujua chanzo cha mimi kuachana na mke wangu wakati nyie mnaelewa chanzo chote cha mimi mpaka naachana na mke wangu. Kwa hiyo direct utaona kwamba Dulla Makabila tayari kama hajaona yeye mwenyewe basi kuna watu tayari wameshammezesha sumu kwamba Wasafi ndio walosababisha mpaka ndoa hiyo kuvunja, japokuwa yeye anasema alikamata SMS za mke wake.